Pendwa katika taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2022, Kanisa Katoliki chini ya viongozi wetu wa kiroho wanaweka historia tena katika dunia hii, historia ya maombezi kwa ajili ya mataifa mawili ambayo yanaendelea na vita, taifa la Russia pamoja na Ukraine. Nguvu hii ambayo Baba Mtakatifu Papa Francis aliyoielekeza kwa maaskofu pamoja na mapadri kwa ajili ya kufanya maombezi, naona ni nguvu pia ambayo mama yetu Bikira Maria alikuja nayo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1917. Tunaweza tukajiuliza kwa nini mama huyu alielekeza maombezi? Ni kutokana na ukosefu wa amani uliokuwepo kipindi kile, na ndio maana aliamua kushuka kwa ajili ya kuagiza hawa watoto watatu aliowatokea Lucia, Francisco na Yasinta kwamba wafikishe ujumbe kwa Baba Mtakatifu ili Urusi iwekwe wakifu na amani ipate kurudi. Mama huyu alikuja kipindi hicho kwa sababu wakati ule kulikuwa na mkanganyiko na ukosefu wa amani. Dunia iliyumba, watu walikufa na rasilimali ziliharibika, lakini pia na uumbaji wa Mungu pia uliharibiwa. Tunaweza tukajikumbusha machache kipindi hicho. Mwaka 1917 ni kipindi ambacho dunia ilikuwa ndani ya vita kuu ya kwanza ya dunia, vita iliyoanza mwaka 1914 hadi mwaka 1918. Na mwaka 1917 Russia kulitokea mapinduzi tunaita Russia Revolution chini ya Lenini, na mapinduzi hayo yalipelekea ukomunisti, ukomunisti ambao dhana yake kubwa ilikuwa ni kuteketeza masuala ya imani, wakiamini kwamba imani ni kama madawa ya kulevya. Hawakuamini katika Mungu. 1917 Marekani na Russia wanatengeneza historia ya karne ya 20. Na mwaka 1917 kulikuwa na kumbukizi iliyofanyika na kanisa la KKKT. Walikuwa wanafanya kumbukizi ya kuanzishwa kwa kanisa lao lililoanzishwa mwaka 1517, na hivyo walikuwa wanafanya kumbukizi ya miaka 400 tangu kanisa hilo limeanzishwa chini ya Martin Luther. Martin Luther yeye hakuamini katika kufanya hija, alisema imani inatosha tu. Lakini Mama Bikira Maria anakuja anawaambia watoto hao kwamba fanyeni hija kwa kipindi cha miezi 6, kila tarehe 13 tunakutana mahali hapa. Na kikundi cha Freemason walianzisha kikundi chao cha Freemason huko Uingereza, London, mwaka 1717. Kwa hiyo hivyo walikuwa wanaadhimisha miaka 200. Ndugu zangu, Mama Bikira Maria anawatokea watoto hawa kwamba wasali rozari, amani ipate kurudi. Na aliwaambia tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 1917 kwamba Papa asipotekeleza agizo la kuungana na maaskofu kwa ajili ya kuiweka wakifu Urusi, amani haitarudi, vita itaendelea. Na kweli mwaka 1918 vita kuu ya kwanza ya dunia ilipata kuisha. Lakini mwaka 1922 Papa Pio wa 11 aliyekuwepo kipindi hicho aliweza kuandika ujumbe wake uliyesema Ubi Arcano Dei Concilio, ambapo dhana yake kwa waumini ilikuwa ni kwamba baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia kuisha, watu wamekosa amani, watu wanaishi kwa wasiwasi. Na mwaka 1923 ukazuka tena mgogoro wa kidini chini ya Benito Andrew Mussolini huko Italy. Na kufikia mwaka 1925 ndipo Papa Pio wa 11 alipoandika tena ujumbe wake unaosema Quas Primas.
Maana yake ni kwamba watu wamemwacha Kristo, watu wamemwacha Mungu na sheria wameziacha. Na ndio ulikuwa mwanzo wa kuanzisha sherehe ya Kristo Mfalme, kwamba wafalme waliopo, watawala waliopo hawaoni kama amani inavurugika, hawaoni kama amani inavunjika, watu wanamwaga damu. Kumbe Kristo pekee ndiye mfalme, na ndio ulikuwa mwanzo wa kuanzisha sherehe hiyo ya Kristo Mfalme. Lakini mwaka 1933 huko Ujerumani chini ya Adolf Hitler, tunaona pia kwa Wanazi wanaanzisha mgogoro wa kusambaratisha imani, hawaamini katika Mungu. Kufikia mwaka 1939 kulitokea tena vita kuu ya pili ya dunia, ambapo Papa Pio wa 12 ambaye alipata upapa mwaka huo, lakini pia alipata kuwa askofu tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1917, kipindi hicho hicho ambacho Mama Bikira Maria alipowatokea watoto watatu, na ndiye aliyeshiriki kwenda kumaliza mgogoro uliokuwepo wa komunisti huko Urusi. Kufikia mwaka 1942 tarehe 31 mwezi wa 10, Papa Pio wa 12 aliweka wakfu Urusi kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, na baada ya siku tatu kufanya maombezi, vita ilianza kuisha huko Al Alamein, na ndio ulikuwa mwanzo wa kuanguka kwa Adolf Hitler. Na kipindi hicho aliyekuwa waziri mkuu Winston Churchill alisema kwamba kabla ya Al Alamein hawajashindwa hatukuweza kushinda, lakini baada ya Al Alamein kushindwa sisi tutashinda. Na hivi amani ikaanza kurudi, na kufikia mwaka 1945 vita kuu ya pili ya dunia iliisha. Lakini tukumbuke kwamba agizo la Mama Bikira Maria la tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 1917 kwamba Papa asipoungana na maaskofu wote wakaiweka wakifu Urusi, vita haitaisha. Jambo hilo Baba Mtakatifu alilifanya peke yake. Lakini mwaka 1984 Urusi iliwekwa wakifu tena chini ya Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili kwa kuungana na maaskofu wote, na amani ilipata kurudi. Ndugu zangu, leo hii Baba Mtakatifu Papa Francis anawaelekeza maaskofu wote na mapadri kwa ajili ya kuiweka wakifu Urusi ili amani ipate kurudi. Tuungane nao katika kuomba. Sala ina nguvu, na ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristo alipokamatwa kule bustani ya Getsemane, yeye hakutaka kutumia silaha nyuklia wala mapanga, isipokuwa alienda kuongea na Baba yake. Wayahudi walifikiri wamemuua, kumbe wamempandisha cheo, lakini ni kupitia sala na maombi. Bwana wetu Yesu Kristo alipowatokea wanafunzi wake kwa mara ya kwanza, neno aliloanza nalo ni shalom. Shalom ni neno la Kiebrania, maana yake ni amani iwe nanyi. Ni neno ambalo walikuwa wanalitumia Wayahudi katika karne ya kwanza kama salamu ya kutakiana baraka. Kwa nini alianza na neno hilo? Kwa sababu wale wanafunzi wake walikuwa na hofu sana kwa kile kinachoitwa kuondokewa na mwalimu wao. Leo hii dunia ina hofu juu ya vita hii inayoendelea katika mataifa haya mawili, Russia na Ukraine. Vita hii inaweza ikatoka mataifa mawili kwenda matatu kwenda manne hadi dunia nzima, na hivi ikapelekea kupata vita kuu ya tatu ya dunia. Dunia inahitaji neno amani. Afrika inahitaji neno amani. Tanzania inahitaji neno amani. Tupambane katika sala ili tuweze kushinda uvunjifu wa amani. Plato aliwahi kusema hata kabla ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, si vis pacem parabellum, maana yake ili uweze Kupata amani lazima upambane na vita. Tupambane na vita kupitia sala na maombi ili tuweze kupata amani. Tafakari njema. Naitwa Katekista Juventus Jeremia kutoka kanisa la Mtakatifu Ana Maria Vianney Muhunze, na ni afisa elimu ngazi ya kata, wilaya ya Kishapu, kata ya Bupilo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.